And all the time tulikuwa tunaambiwa Ngai no mwega indi chothe. Lakini huyo Mungu wa huyo mtu hatujamuona. Mimi naitwa Jane Kihara. Mimi ndio mbunge wa Naivasha. Mimi nimechaguliwa safari tatu na hata ya ile inakuja. Kwa sababu I believe in God na mimi nafanya kazi. Your Excellency, unakumbuka tukizunguka Kenya hii, vuguvugu ya wamama tulijiita Inua Mama. Na hiyo vuguvugu we were sponsored by the president kupigana na BBI kwa sababu ya uongo. Na wacha nimwambie hii mtu ako na uongo na uona mbele mbele mbele. Nao ile tulipigana naye ndio sasa nataka kurudisha kwa hii NADCO report. Ile hakufanya ndio nataka alituambia tupige, ndio sasa nataka kurudisha. Tulizunguka hii Kenya tukiambia watoto kazi itakuwa, pesa mfukoni. All the things that we said are completely the different. He is doing exactly the opposite. Ile mambo yote alisema mbaya na serikali ile ndio sasa yeye amerudia. Na tunasema hivi, unatuambia unaunganisha Wakenya, umelete Raila muunganishe Wakenya. Kwani Rigathi sio Mkenya? Rigathi sio Mkenya? Wakikuyu sio Wakenya? Kwa sababu Wakikuyu tuko nyuma ya Rigathi. Kama hutaki sisi basi uunganishe hiyo Kenya ingine. Na ujue tulikuwa na numbers ya kutosha kupitisha sheria yote. Lakini ulilete Raila ndio uwe na two thirds ndio ufukuze Rigathi. Tunakuona na hiyo uongo yako, tunakuona na tunakusihi. Kenya sio yako. Kenya ni yetu sisi wote. Na kama wale wengi hatufurahi na vile unaendelea, hata kanisa inasema tuombe tuondoe serikali. Ile waliomba ingie. Who are we? Umesahau Wakenya ndio wenye mambo. Unasahau hawa youth una abduct ndio wanapiga kura. Unasahau ya kwamba hawa wakulima ambaye unaambia umeshukisha fertilizer. Yes, umemfukisha, lakini ni kwa sababu you personally are gaining. He is the biggest farmer in this country, all over. Anything Ruto is doing is to benefit him directly. Hata ukisikia amesema nini, tumeombea serikali hii, tukaomba, tukaomba, sasa maombi imeshuka, mchungaji anasikia ameiombea, lakini tumakuona, tunakuona.